Kwa hiyo Lugano, point yako ulikuwa unasema kwamba Simba pona pona yake angalau acheze na nani hapo?
Katika yani natamani National Al Ahly warudiane hapa na sababu wanawajua
Sawa.
Wydad Casablanca kidogo nawajua.
Kwa hiyo wasiwasi wako wewe uko kwa Mamelodi na Esperance.
Sasa unajua napiga na mtu gizani mzee.
Basi sawa, kwa sababu muda wenyewe ndio huu hapa. Manake Simba anacheza na National Al Ahly kama tulivyozungumza, lakini TP Mazembe ataanza nyumbani na Esperance, lakini Enyimba naye ataanza nyumbani. Enyimba wamefanya mabadiliko makubwa, yuko pale Nwankwo Kanu, George Finidi na wengine wengi. Kwa hiyo labda inaweza ikaja Enyimba mpya tukaiona tena. Enyimba watacheza na Wydad na Petro Atletico de Luanda watakuwa wanashuka dimbani kucheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hizo ndo mechi nne za hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa kabisa African Football League. Hapa nani nasema hapa, ukimtazama TP Mazembe, Esperance, Enyimba, Wydad, Petro Atletico, Mamelodi Sundowns. Kama Mamelodi Sundowns anakwenda,
Maji na mafuta vimejitenga hapa.
Wydad anaweza akaenda hapa.
Mimi naona ugumu ni kwa Simba na Al Ahly, lakini ingawaje tuna bado ugumu unaweza kuwepo angalau, lakini sehemu
Simba kuna ugumu.
Ugumu wewe.
nyingine ukiangalia
Yaani ubaya mechi ni mbili.
Ndalama yeye kashamaliza.
maji na mafuta vimejitenga.
Sema Ndalama, mimi kama mwanzo kana nimekuelewa, lakini bado mimi na imani bado wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo wamesajili msimu huu, kwa namna ambavyo wamejipanga na mwalimu wao Robertinho, wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushangaza na kubaliana na wewe ukubwa wa National Al Ahly na wachezaji wao mmoja mmoja, ukiangalia na uwezo wa kifedha waliokuwa nao, lakini bado lote linawezekana.
Anajitenga mwishoni. Yaani kushinda mechi sio tatizo. Kabisa, kwa sababu kimpira hakuna kinachoshindikana. Hata kwenye mechi ya msimu uliopita klabu bingwa Simba alivyoshinda 1-0 na Wydad Casablanca, watu wakategemea kule Simba atafungwa kwa magoli mengi, lakini ikawa ni tofauti. Wydad akashinda kwa goli moja ambalo lilifungwa na Boli Junior Sambo, na wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, Wydad akasonga mbele kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo inawezekana, ila ili Simba akitaka asonge mbele inabidi hakikisha kwamba anapata ushindi mzuri, at least interval ya magoli hiyo ni kuanzia magoli mawili na kuendelea, kwa sababu Al Ahly wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani sio rahisi kuweza kuwadhibiti, na ukiangalia na wachezaji wenye ubora Percy Tau,
Na yule mtu anaitwa Percy Tau ameshakuwa wa moto, ameshaloa jasho.
Lakini mnasahau Luis ndo katoka huko, nataka kuwaonyesha Nixon.
Luis sawa.
kwa sababu Luis Miquissone ambaye alikuwa ni star Simba alivyoenda kule akakosa namba, yani hata akiumia Al Shahati bado kuna Abdelkader, yani alikuwa ni chaguo la tatu kwenye
Ndio.
Yaani kule alikwama kabisa.
alikwama kabisa kupata namba. Kuna watu kama akina Aliou Dieng
Slogan ni ile ile kwa Mkapa, toki mtu mzee wangu Ndalama.
kabisa, lakini issue ni kusonga mbele.
Ishu kasema Ndalama ni kufunga magoli mengi, si ndio? Ufunge magoli mengi hapa.
Inawezekana wakashinda magoli machache, lakini pia kule wakapata matokeo mazuri, kwa sababu ni mpira. Kwenye mpira huwezi ukasema haiwezekani, ila ukienda kwenye possibility, National Al Ahly ana possibility kubwa ya kusonga mbele kuliko Simba.
Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wako makao makuu Msimbazi, kwa sasa wanashangilia kweli kweli, baada ya kuona draw na yule mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Inawezekana wewe pia una la kutuambia, tuandikie kama nilivyokuambia, nitapita na ujumbe wako na draw ndio ikiwa imeshapangwa hivyo, unaweza kutuandikia ukatuambia kuhusiana na hiki ambacho unakisikia, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanacheza na mabingwa wa kihistoria wa soka pale Misri, lakini pia mabingwa wa kihistoria wa soka Afrika, ligi ya mabingwa wametamba, wanatamba sana hawa.
National Al Ahly.
Kwa hiyo ni mechi kubwa, mechi nzito, mechi tamu pia kutazama. Kwa hiyo unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa mama wa EFM Tanzania, lakini ukurasa wangu pia wa Majid 83 TZ kwa Emmanuel Ndalama unaweza kupita huko, lakini pia kwa Lugano Israel kote huko unaweza kupita huko na ukatuandikia, nasi tutakuja tuweze kusoma kuhusiana na draw hii ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo tumeizungumza kwa sasa. Hadi hapo.
Kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns Masandawana, lakini pia kuna Esperance Sportive de Tunis
Kwa hiyo yote anaweza kukutana na Simba.
kabisa. Na ukitaka kuwa bingwa lazima uwe tayari kucheza na mabingwa.
Mimi mwanzo niliona kama Simba kwake ni jambo kubwa, anaanza nyumbani, itakuwa ni mechi ya ufunguzi wa mashindano, lakini kumbe si advantage kwa sababu kama anaanzia nyumbani maana yake ataenda kumaliza away.
Ya, ndio, kwa sababu ndio mujibu wa ratiba ambavyo jinsi ilivyo. Lakini Ukishinda goli nyingi ukiwa nyumbani ukicheza vizuri inaweza ikawa ni advantage ukamaliza kazi mapema. Lakini unaweza ukaanzia ugenini pia na ukapoteza vile vile kwa idadi kubwa ya magoli na ikawa ni disadvantage vile vile.
Basi
Abdrazak, lakini hapa kuna baadhi ya timu ambazo Simba sio muda mrefu aishaye kucheza nazo, si ndio?
ndio. Ndio.
Ukiangalia kama International Ahly, National Ahly, lakini pia Casablanca, Wydad Casablanca.
Wydad.
Wydad Casablanca.
Ndio.
Hizi Simba kidogo anaweza kana anaziweza weza kidogo. Lakini Mamelodi Sundowns sijui atuambie Ndalama. Mamelodi bwana. Ni muda mrefu Simba hawajakutana.
Mamelodi mwenyewe alipigwa na Wydad msimu uliopita.
Alitolewa kwa akufungwa, yani mechi michuano mizima hakufungwa, alitolewa kwa kanuni.
Lakini alitolewa kwenye mashindano. Sawa.
Hakufungwa.
Kama vile ambavyo Yanga alikutana na mazingira kama haya.
Yani timu haikufungwa mechi hata moja katika Champions League, lakini ikatolewa.
Tena mimi bwana sijui kwa nini. Mimi kuliko kukutana na timu za Kiarabu wakati mwingine bora ukutane na timu kama Mamelodi. Kwa sababu kuna aina ya style ya wanavyocheza ambayo unaweza kushindana nayo.
Mamelodi Sundowns.
Unajua Waarabu kwa mfano hata Mamelodi alipata tabu kwa Wydad kwa sababu ile kasi. Unajua Waarabu wakiamua kufunguka wanafunguka, tofauti na timu zetu za huku ukanda wetu wa Afrika kabisa.
Unajua timu za Afrika Kaskazini huwa zinacheza kwa discipline sana. Na ukiangalia ile mechi ambayo ilichezwa Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns walitawala vyema mechi na kila mtu alikuwa anaamini pale Wydad atoki, lakini baadaye wakajisahau.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia silaha kubwa ya Wydad ikawa ni kucheza mipira juu.
Ndio.
Walikuwa wanamtegemea sana fullback wao kushoto Atiati Ala ambaye alipiga cross wakajifunga wenyewe, mwisho wa siku ubao unakuja kusoma 2-2.
Kwa hiyo Lugano, point yako ulikuwa unasema kwamba Simba pona pona yake angalau wacheze na nani hapo?
Katika yani natamani National Ahly warudiane hapa na sababu wanawajua
Sawa.
Wydad Casablanca kidogo wanawajua.
Kwa hiyo wasiwasi wako wewe uko kwa Mamelodi na experience.
Sasa unajua napiga na mtu gizani mzee.
Basi sawa, kwa sababu muda wenyewe ndio huu hapa na mengi zaidi ambayo itakuwa inaendelea. Mwanamichezo utapata nafasi ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na draw ambayo inafanyika, michuano ya African Football League ambayo inafanyika, draw yake inafanyika leo kuweza kujua mnyama wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kucheza na nani katika hatua hiyo knockout. Hatua hiyo kwa hesabu naona kama ni robo finali, maana yake anayetoka hapo kwenye hizo timu 8 anakwenda hatua ya nusu kwenda mpaka finali.
Nusu finali.
Tutapata nafasi ya kuweza kutazama zaidi. Kitu tumebaki hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, walicheza mechi ya kirafiki na timu ya Kipanga, na Simba wakashinda mchezo goli 3-0. Na mabao yalifungwa na Aubin Kramo pia, kati yale matatu yaliyofungwa Aubin Kramo ameweza kufunga. Kulikuwa kuna Na kulikuwa kuna stori nyingi juu yake, lakini mwisho wa siku nimeona picha baadhi ya mechi hiyo, namna ambavyo ilivyokwenda, lakini pia nikaona baada ya kufunga namna ambavyo wachezaji wenzake, unaona sura zile za wachezaji jinsi walivyokuwa wamefurahi na jinsi wanavyompongeza, kuona kama sasa ameweza kurudi sasa mchezoni na anaweza akacheza.
Ambaye ametoka kwenye majeruhi.
Na hii ni baada, unajua kuna baadhi ya wachezaji hawapo, wamekwenda katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kukinoa kikosi kwa ajili ya mchezo ambao unafuata wa ligi ya mabingwa Afrika ambao wanakwenda kule Zambia. Kwa hiyo leo Simba wameshinda mbele ya Kipanga goli 3-0. Aubin Kramo akifunga, inaweza ikawa inamrejesha katika kikosi kwa uzuri sasa.
Kwa asilimia kubwa kwanza inamrejesha mchezoni kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu amesajiliwa matarajio ya wengi imekuwa ni tofauti na hali halisi ambayo imeenda kutokea, kwa sababu wakati akiwa na ASEC Mimosas Aubin Kwame Kramo alikuwa ni mchezaji tegemezi na muhimu, na hata katika michuano ya CAF Confederation Cup alifunga takriban magoli 4.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa mchezaji alikuwa ni regular starter na alikuwa na performance nzuri, lakini alipofika Simba mambo yakawa ni tofauti. Amepata injuries za mara kwa mara ambazo zimemweka nje kwenye michezo kadhaa, lakini pia ili aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza inabidi amshawishi mwalimu, na ukiwa kama mchezaji sio lazima mshawishi mwalimu katika mechi kubwa. Unaweza kumshawishi mwalimu kwenye training sessions, lakini pia hata hizi mechi za kirafiki. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vitu vikubwa katika mechi za kirafiki ama katika viwanja vya mazoezi na kufufua matumaini yao kwa mwalimu. Kwa hiyo kama Robertinho kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakiona kwa Aubin Kramo, huenda akaanza kumpa nafasi katika michezo ya NBC Premier League, katika michezo ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia hata katika klabu bingwa na michuano mingine ambayo Simba watakuwa wakishiriki katika msimu wa 2023 2024.
Sawa, kubwa tulitazama Simba. Lugano umeona matokeo hayo ya Simba.
Naam, na Moses Phiri pia katupia, lakini Luis Miquissone naye katupia. Nadhani kwa Kwa pili manake ni mwendelezo, lakini Luis Miquissone alikuwa na ukame mkubwa sana. Pengine pia ni wakati mzuri kwake kurudi sasa. Ikamuongezea ile mwalimu na yeye mwenyewe pia kuwa na kujiamini zaidi ambako alikuwa kama kumekosekana hivi.
Ndio.
Au unasemaje kuhusiana hilo?
Alafu kwa Miquissone kitu kingine ambacho kinaweza kikamsumbua kidogo ni kwamba wakati anaondoka performance yake ilikuwa ni kubwa sana. Yaani huenda akawa amerudi ana perform lakini hajafikia ile performance yake. Kwa hiyo inabidi ajitafute ili aweze kufikia ile performance ambayo aliondoka ameiacha. Kwa sababu matarajio ya wanasimba wengi wakati Miquissone anarudi walitegemea kuona kile ambacho alikuwa anakifanya hapo awali ndo akiendeleze, lakini kwa sasa inaonekana kidogo amekuwa na uzito fulani na anafanya vizuri of course kwa kiasi fulani, lakini sio kama ambavyo alikuwa amefanya hapo awali kabla hajaenda kujiunga na Al Ahly.
Sasa mwana michezo, tuko tunatazama kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeangalia draw ya CAF ambayo ya African Football League ambayo inafanyika leo, lakini pia tumetazama kikosi chenyewe ambacho kinaendelea kujifua na leo walikuwa na mchezo wa kirafiki wakipata ushindi mbele ya Kipanga kutoka kule Zanzibar. Kuna mtu anasikia kwa sasa anaweza kuona labda mechi gani hiyo? Mechi nyepesi tena, Simba itakiwa ashinde goli nyingi, anashindaje goli chache, goli tatu Kipanga?
Unajua mechi za kirafiki huwa ni mechi muhimu kwa mwalimu kwa sababu kuna vitu anataka kuviobserve. Sio mechi ambayo lazima ushinde goli 10, goli ngapi. Hata ukipoteza kuna wakati kuna vitu mwalimu anaviobserve. Sasa kuna hizi mechi za kirafiki mimi sioni shida timu ikishinda goli 3, ikishinda 10, hata pengine ikipoteza inaweza ikampa mwalimu wakati mzuri wa kuweza kuobserve mapungufu ya timu yako wapi au ubora mchezaji fulani uko wapi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kutumia zile mechi za kirafiki kuwapa kwanza nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi katika mechi za ushindani. Tumeona Aubin Kramo amefunga goli, lakini Aubin Kramo hakucheza mchezo wote wa NBC Premier League mechi yoyote tangu ajiunge na Simba. Kwa hiyo mwalimu ametumia mchezo wa kirafiki kumtazama zaidi Kramo. Baada ya kumuona kwenye mazoezi, anatazama tena kumuona katika mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna shida.
Asante.